Usichukue mkopo biashara
Ikiwa ni 5 baada ya saa 12 kamili, sisi tumerejea hapa kwa ajili ya Wino Mzito. Endelea pia kutuandikia maoni yako kupitia kwenye platform zetu mbalimbali tunakopatikana. Leo ikiwa ni Ijumaa, leo Ijumaa ya biriani. Jumaa. Chungu, ukisikia Ijumaa biriani unawaza nini?
Nasikia raha sana.
Unasikia raha, unaona fresh.
Ukiona hivyo ujue tayari hela unayo.
Ukiona unasikia raha ukisikia biriani.
Yaani mpaka mtu unawaza na biliani.
Nasikia raha sana.
Yeah, fedha ipo.
Jamani, jamani, jamani.
Fedha?
Fedha ipo.
Fedha ipo.
Si kipengele tena kwako.
Ukisikia biriani ukianza kusema sio vyakula vya wanaume hivyo, jua tayari kuna changamoto mfukoni kwako.
Utakui kuna shida. Ni fedha tu una. Hakuna chakula cha wanawake wala cha wanaume.
Sasa
Kwa tafuta hela tu.
sasa kusikia biriani sio chakula cha wanaume.
Tafuta tu fedha. Kwa sababu hata hicho cha wanawake kinaweza kikaboreshwa zaidi kikawa cha wanawake.
Kocha.
Hata hicho cha wanawake kinaweza kawa cha wanaume. Tafuta hela, acha visingizio, hakikisha unakula vizuri.
Acha kudharau vitu.
Maisha yenyewe mafupi haya.
Tafuta hela chips. Sio kwamba iliki.
Kutafuta hela.
Hiyo inauzwa 3,000. Kwa hiyo kama una hela utaona kama inapunguza nguvu za kiume, ila kama unayo hela utaila.
Jana kuna mtu kaniambia nunua container kwa 5,000 nikuletee biliani kwa 10,000.
Yaani ununue container 5,000 biriani la
Alafu aliletee biliani
10,000.
10,000.
10,000. Hapo vipi?
Jamani. Vipi bwana?
Una salama?
Mmenidanganya juzi mkaniambia wewe utapigiwa simu kabla ya majina, utapewa maelekezo. Nimesubiri mpaka majina yametoka rafiki yangu.
Walikwambia ngazi ya
Na mtu alinipigia akaniambia kuna majina yanatoka, utapigiwa simu Mtei. Nikasema safi.
Ndio ndio.
Kawa nishaanza kuaga kazini kabisa. Ghafla na majina sipo.
na katika hili jana umetoka wa Marasie mkeka.
Haukuwa mrefu sana lakini ni kamkeka fulani.
Haukuwa mrefu sana. Kuna watu ambao wamehamishwa kupelekwa sehemu nyingine, lakini pamoja na makatibu tawala wa mikoa.
Hamishwa hamishwa hivi. Hiyo baadaye tutapata nafasi nzuri kule kuzungumza mabadiliko haya na mengine yanatarajiwa, kwa sababu kuna mengine pia yanatarajiwa yatakavyokuwa kuwa.
Mimi cha kuomba labda pamoja na yote Mheshimiwa Rais na kabineti nzima, tunaomba mtoe mkeka wa UDC.
Unaomba sasa.
Alafu tunaomba utoe mkeka wa madasi. Hizi nafasi mbili hizi.
Hizo kuna watu wamechanganyikiwa hizo.
Kaka, kuna watu wamechanganyikiwa.
Zitoke haraka haraka watu wapumzike.
Yaani kuna watu wanalala wanaomba.
Manake mtu hata ukimsalimia tu, kaka vipi? Safi sana lakini kwa juhudi hizo, jamani wewe, tunapiga stori za maisha sio juhudi.
Mheshimiwa Rais, waonee huruma vijana ili waone kama wapo au hawapo.
Mmoja juzi namwambia nakuja kukuhoji kuhusiana tu na masuala mengine ya kijamii, lakini kwenye juhudi pia nitajumuisha. Jamani wewe, tunaongea mambo mengine kabisa. Naambia, lazima tuzungumze haya mambo na wewe.
Bwana, hili la madisi na madasi hapa Mheshimiwa Rais kwa marasi hapa tayari ameshatoa, na hata kama kutojua kutolewa baadaye, lakini tushaona hapa kwenye madisi na madasi hapa Mheshimiwa Rais, hebu waone huruma wa vijana wanao, kwa sababu ukitazama wanakuambia ni vijana wazalendo, wapambanaji.
Itakuwa ni mwendelezo, tushaona.
Waone huruma, utoke tu wajulikane hawapo, waendelee na shughuli nyingine. Kama wapo basi waendelee na majukumu ya kitaifa. Lakini hapa kuna watu wamechanganyikiwa. Kuna mtu mpaka ameshajipangia na halmashauri.
Tayari kweli.
Yaani nikipelekwa Mbogo, sio nikipelekwa Liu Kakonko, nitafanya kazi.
Kazi una mimba.
Zile ahadi zile, baby usijali, keka hivi karibuni unatoka.
Kwa mtu mnipambanie jamani.
Nipambanie jamani.
Hata mnitajetaje tu.
Tuanze shughuli yetu bana.
Tuanze shughuli yetu bwana. Bwana Wino.
Wino Mzito. Karibu kwenye ukurasa wetu wa YouTube, pia tupo live pale.
Wino.
Unaweza ukashuhudia Wino Mzito kutokea hapo.
Wino mzito.
Sisi tupo hapa tunafunga funga Ijumaa hii.
Wino mzito leo bwana, tuna vitu nne vitano hivi ambavyo tutakwenda kuvitazama hapa kwa haraka haraka. Mjadala mzito bado uko pale pale kwa uteuzi ambao umefanyika na Chama cha Mapinduzi.
Naona magazeti bado yapo naye.
Lakini kwa sababu umesema baadaye, Tutakwenda kuangazia kwa undani zaidi kuhusiana na uteuzi.
Uteuzi tutaujadili vizuri. Aliyeteuliwa nani, nani kahamishwa.
Basi ila uteuzi na achana nao
Kwa muda na kwa nani, basi tunakushukuru kwa hilo.
Sasa kwa haraka haraka tutatazama kuhusiana na masuala ya kesi. Alafu tutaangazia kuhusiana na masuala ya uzazi. Alafu hapa hapa tutaangazia kuhusiana na punda milia.
Punda milia.
Na mwisho tutaangazia kuhusiana na nyoka.
Nyoka. Snake.
Sasa sio snake huyo.
Sio huyo.
Kuna mtu kaitwa nyoka hapa. Ila kwa lugha ya mafumbo. Sasa tuanze na huyu nyoka.
Anzia hapo hapo.
Alafu uende pale nilikokuambia uende.
Haina shida. Haina shida kabisa.
Hapa kidogo tutakita mizizi hapa. Tufanye mjadala. Uko tayari mjomba?
Niko tayari.
Nipo vizuri.
Uko vizuri lakini?
Nipo vizuri.
Salama kabisa?
Acha uoga.
Tuangazie kuhusiana na nyoka. Hii ni kauli ambayo imetumika kama kauli fiche.
Kauli fiche.
Kauli fiche, na yamezungumzwa na nani kuhusiana na nyoka huyu? Kwani nikwambie, kwa mujibu wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Fadhili Maganya, amesema kwa niaba ya jumuiya hiyo wanaunga mkono maamuzi ya kamati na halmashauri kuu ya chama hicho ya kumfuta wanachama aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Na ameipongeza pia kamati kuu na halmashauri kuu ya chama hicho kwa kuendelea kudumisha amani, utulivu, umoja na mshikamano ndani ya chama hicho. Na nukuu alichokisema wakati tunakwenda kumsikiliza.
Nitafute hapa.
Anasema jana nyoka alipigwa kichwani ili afe.
Nyoka
alipigwa kichwani ili afe. Sisi jamii ya watu wa Mara tunasema ukitaka kumuua nyoka mpige kichwani. Kwa muktadha huo, wazazi wa CCM tumeyaunga mkono maamuzi yote yaliyotolewa ya kumvua na kumfukuza wanachama aliyekuwa makamu wa rais wa nchi yetu. Maana yake hatukuwa na namna nyingine, na sisi wazazi tuliamua na tutaendelea kuwa na msimamo thabiti na wala hatutayumba kamwe, ameyasema Maganya.
Sio usimsemee.
CCM oye! Mimi nikiwa kiongozi mkuu wa jumuiya ya wazazi na msemaji mkuu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa niaba ya jumuiya ya wazazi naipongeza kamati kuu na halmashauri kuu kwa maamuzi thabiti iliyoyachukua kwa kuleta utulivu, amani na mshikamano ndani ya chama chetu na nchi yetu. Jana nyoka alipigwa kichwani ili afe.
Tunatoka hapo.
Na tutoke kweli.
Huyo ni
Na tutoke kweli.
Kwani tutoke?
Tutoke tu.
Lakini tunajivuta tu kidogo. Yani hatutoka katika ulingo huo.
Hatutoki na nyoka.
Haina shida.
Hapo hapo kwa huyo nyoka. Sikapigwa kichwani. Na ili nyoka afe inabidi umpige
Kichwani.
Kichwani.
Usipige kichwani atakudhuru. Tunakuja mpaka Mwanza hapa. Mwanza tunakutana na mwenyekiti wa wazee wastaafu katika mkoa wa Mwanza.
Wa Chama cha Mapinduzi.
Sio Chama cha Mapinduzi, wazee wote wastaafu, wenye vyama na wasio na vyama.
Wazee wastaafu. Sawa, sawa.
Anaitwa Charles Masalakulangwa.
Na iko chama eh? Cha wazee wastaafu.
Si chama, ni wazee wastaafu huwa wanakuwa na umoja wao.
Au jumuiya
Jumuiya yao.
Upo rasmi kabisa.
Maeneo mbalimbali na wazee wastaafu wa Dar es Salaam.
Kuna wazee wa Dar es Salaam, wazee wapo.
Unakumbuka wazee wale waliitwa kipindi kile?
Kumbe wale wapo kabisa kama jumuiya.
Hawapo. Wapo.
Na kila mkoa na wazee wake.
Wanaruhusiwa kuzungumza jambo, kutoa maoni kama wazee.
Wazee kundi muhimu sana.
Na wazee wengine huwa wanaridhia maoni yao.
Unajua mji ukikosa wazee tena si mji huo.
Nimezungumza hivyo kwa sababu unaweza ukakaa tu sehemu ukasikia
Wazee wastaafu au wazee.
ukasikia tu sijui msemaji wa vijana warefu Tanzania atoa kauli. Nasema, jamani, mbona sijashirikishwa? Na mimi ni mrefu.
Au mbona mimi chama sikijui.
Ambaye chama sikijui. Ndio maana nimeuliza hawa wazee wengine wanajua kwamba kuna mwenyekiti wao.
Ila kuna
Msemaji wa wanaume wenye mwanya Tanzania.
Mzee wangu mstaafu kule Moshi kule anajua kwamba mzee
ukienda makanisani,
Kuna tamko limetoka.
kuna tamko limetoka linamhusu huku.
ukienda makanisani wapo.
Ni kamati za wazee.
Ukienda kwenye hizi wanajeshi wastaafu wapo wazee.
Wapo wewe unajua.
Ukienda kwa walimu
Sasa hiyo inakuwa ni mwenyekiti au inakuwa ni wazee wastaafu wa jeshi, wanajulikana kwamba ni wanajeshi wastaafu.
ndio. Ndio.
Sasa huyu nimekuuliza umesema ni mwenyekiti wa ni pamoja sasa.
Sasa hapa si inakuwa jumuiya yote wote.
Huyu sasa ndio mwenyekiti wa wote. Wanamjua.
Sasa kwenye kumjua ama mjui mimi naye hatujui.
Lakini wewe ndio mwenyekiti wetu.
Lakini anatambulika kama mwenyekiti wa wastaafu.
Wewe si mwisho mwenyekiti wetu.
Haina shida.
Na kwa sababu si jambo fiche na huwa pia wanakwenda kukutana na serikali, mimi si kwamba hata hizi taasisi pia bado zinafahamika. Sasa mwenyekiti huyu wa wazee wastaafu mkoa wa Mwanza anaitwa Charles Masalakulangwa amesema kwa maoni yake yeye kitendo cha kumuita makamu wa rais Dr. Nchimbi kipindi kile kwa jina la Yuda ilikuwa ni kosa kubwa ambalo lilipaswa kuchukuliwa hatua dhidi akali ndani ya chama hicho.
Hamna mtu alimuita Nchimbi Yuda.
Sasa mjadala ndio ukaja hapa.
No.
Hamna mtu alimuita Nchimbi Yuda.
Ambaye mtu
Hamna mtu.
Hapa
ameita mtu.
Hamna.
mjadala ndio ulikuwa hapa. Unakumbuka?
Tukubaliane kwanza, tukubaliane kwanza.
Kubaliane kwanza. Hakuna aliyemuita Nchimbi Yuda.
Hakuna aliyomuita.
Tukubaliane hivyo. Hakuna aliyemuita.
Nchimbi Yuda.
Sasa nani alikuwa Yuda?
Sasa ndo swali lilobaki mpaka leo.
Mpaka leo.
Simai amesema haya, ameshamaliza kuzungumzia mambo. Kama mkufanya tafakuri zenu ni nyie, lakini
Kwa sababu hata aliyosema hakusema amemlenga nani.
hakusema ni nani. Na ndio maana
Ila
Kwa nini watu kipindi kile alipotamkwa neno Yuda watu walikimbilia moja kwa moja kwa Nchimbi?
mazingira tu.
mazingira circumstantial.
Mazingira tu. Lakini ikija kwenye proof kwamba bana ni nani, sio Nchimbi.
Circumstantial.
Hakutajwa Nchimbi.
Kwa tafsiri ni kwamba kama ilikuwa ni hivyo, hata Sumaye naye alipaswa kuitwa kwenye kamati ya maadili ili aeleze kwamba huyo Yuda ni nani, au pale pale bungeni tungeambiwa kwamba
Sumaye alivyozungumza, alizungumza kwa minajili ya mtu yoyote ambaye anakwamisha mambo. Anaweza akawa Yuda. Anaweza akawa hata mwananchi tu amekaa anakwamisha juhudi za serikali.
Okay.
Lakini kwa kauli yake alisema kwamba ana huyo ambaye ni Yuda amekuwa akitumia majina ya viongozi kuweza kutafuta huruma na umaarufu.
Sawa.
Sasa viongozi na nchini wengi
Eh.
Kweli ilipaswa kumalizwa vipi ile jambo? Au lingeachwa tu vile vile?
Unajua unajua watu kufikiri, wewe kwambie watu kufikiri huwezi kuwazuia.
Lilipaswa kumalizwa vile vile. Huwezi kuwazuia.
Okay.
Au
Au kuunganisha dots huwezi kuwazuia.
kuunganisha dots.
Ni haki yao ya msingi.
Na raha ya wanasiasa wanapenda kuacha hizo dots ziunganishwe na watu.
Kwa hiyo mimi nafikiri yule ambaye amesoma alisema Yuda alituacha kwenye question mark. Yaani ametuacha njia panda. Hatujafika kwenye kilele cha mafanikio. Kwa hiyo kuniambia kwamba alikuwa anasema mtu fulani, kwa kweli hakuwa yeye.
Hakuwa yeye.
Sawa, tuondoke. Kwa hiyo sio yeye.
Samia mwenyekiti.
Basi kama sio yeye basi tuna mwenyekiti tunakusalimia popote ulipo kutoka mkoani Mwanza huko, basi kila la heri. Endelea kuwakutanisha wazee na uunganishe. Kwa hiyo hakuwa yeye.
Mzee Masala Kulangwa
Hakuwa yeye kwa sababu hakutajwa kwa jina.
hakutajwa kwa jina. Labda mzee Masala Kulangwa atuambie sasa, labda yeye alifanya tafiti zake akaja kwamba akajua ni Nchimbi.
Okay, kwa maoni yake.
Kwa maoni yake.
Kwa sababu hata kamati ambayo imemvua wanachama Mheshimiwa Nchimbi haijaiambia wananchi amefanya ni nini.
Ni nini?
Kitu gani?
Maadili tu yametajwa pale.
Tumeambiwa tu maadili.
Sawa.
Sasa jichanganye ujibunie maadili yako.
Maadili yake.
Uyaweke maadili yako.
Uyaweke maadili yako hapo.
Kwa sababu kamati, katibu mkuu kumbuka ametoa taarifa lakini hakuelezea zaidi ya pale.
Ni maadili.
Sasa jiongeze uone.
Sawa.
Tuondoke.
Tutoke huko. Mnanikwepa sana.
Sisi tunakusaidia.
Leo Ijumaa kuna ka weekend karefu hapo, karibu tu.
Sisi tunakupenda.
Tunataka uwe salama.
Sisi
Mnanikwepa sana. Nilichokuja kugundua.
Nataka uwe salama.
Nakwepeka sana.
Sisi tunakusaidia, sisi tunaelewa.
Kile nikiwavuta mji.
Hatuji. Watuletea masala kulangwa sisi.
Bwana, tuzungumze kuhusiana na uzazi.
Ndio.
Miongoni mwa vitu vinne ambavyo nimekuambia tutazungumza hii leo, tukiachana na hili la masuala ya siasa, tuelekee pale Njombe. Sehemu ambayo unaweza kusema ndio kiwanda cha kuzalisha baridi.
Kweli.
Sasa pale bwana tunaambiwa kwamba wanawake toka limeingia suala la uzazi wa mpango kwenye kijiji kinaitwa Ihanga, kata ya Ukwama, wilaya Makete, mkoani Njombe, wameingiwa na hofu ya miradi yao ikiwamo majengo ya shule kubaki tupu kutokana na upungufu wa wanafunzi wanaofikia 83 kwa shule nzima ya msingi ya Ihanga.
Kuna watoto.
Hakuna watoto. Sasa kwa nini hakuna watoto? Wakazi wa kijiji hicho akiwamo Aska Bernard Sanga pamoja na John Sanga wanasema huenda sababu kubwa iliyopelekea upungufu wa wanafunzi ni kutokana na vijana wengi kukimbia kijiji chao kwa sababu ya changamoto za kimazingira kama ubovu wa miundombinu ya barabara. Lakini wanasema sababu nyingine iliyopelekea upungufu huo ni kutokana na matumizi ya njia ya uzazi wa mpango. Yaani shule nzima ina wanafunzi 83 pekee.
Shule nzima
ya msingi. Unanielewa? Sasa sababu ambazo zinatajwa, wengi wamekimbia katika eneo hilo, wameenda katika maeneo mengine kwa sababu kijiji hicho kina changamoto mbalimbali. Miundombinu ya barabara ni moja kati ya sababu. Lakini sababu kubwa ambayo inatajwa ni masuala ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango, kwa kuwa zimepelekea watu wengi kuishia kuzaa watoto wawili tu mpaka watatu peke yake.
Uzazi wa mpango.
Huku pia taarifa zisizo rasmi zikibainisha kuwa ni takriban watoto watatu wanaozaliwa kwa mwaka katika kijiji chao. Yaani ndani ya kijiji kizima mwaka mzima wanazaliwa watoto watatu tu.
Hiyo kuna kitu inaitwa fertility rate na mortality rate. Kwa hoja ya fertility rate, yani kiwango cha watu kuzaliana, itakuwa iongezeke hapo kidogo.
Sasa watoto watatu mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Sasa serikali haijawatupa wakazi wa kijiji hicho wanaofikia 439. Yaani kijiji kizima kina wakazi 439.
Hiyo pia inaweza kuwa chagizo la
nguvu kazi katika hao 439, nguvu kazi wakiwa ni 153.
Au wengine ni nini? Ni nguvu nini? Ngoja. 439 ndio waliopo.
Kijiji kizima kina wakazi 439.
Nguvu kazi.
Nguvu kazi wako 153.
Wengine ni
ambapo imefanikisha kusogeza huduma zote za msingi serikali na kila kitu. Lakini moja kati ya kilimo kikubwa ambacho kinafanyika huko ni viazi. Sasa hawa ukishaambiwa nguvu kazi, au wengine inawezekana kuna maradhi na nini.
au wengine ni watoto, Wazee labda.
Wazee.
Hapo maana azungumzia vijana wale ambao ni active.
Yaani yule mtu ambaye anaweza kuamka asubuhi na akaenda kwenye majukumu yake ya uzalishaji 153.
Kuzalisha mambo ni ndo hao 100 na ngapi. Sawa. Kinaitwaje kijiji?
Kijiji kinaitwa Ihanga, kata ya Ukwama, Makete huko.
Taenda huko.
Makete kuna baridi huko.
Taenda kujenga.
Sasa kama sehemu yenye baridi si ndio hata uzalishaji unakuwa mkubwa. Yani masuala ya katiba na nini.
Taenda kujenga na kuchangia.
Usomaji wa katiba,
Taenda kuchangia chochote kitu.
Unazingatiwa.
Sasa unajua kule kusoma katiba peji 2-3 kawaida.
Huko nitaenda kuishi nichangie chochote kitu.
Kwa sababu ya hali. Wewe huku katiba umesoma nusu peji.
Nitaenda kuishi nichangie
Hoi.
Dakika mbili.
Dakika 2 tu umeshasoma katiba, umefunika kitabu.
chochote kitu. Kwa sababu sina hela, nitaenda kuishi huko nichangie chochote kitu.
Okay.
Kukuza huo, kupunguza hiyo changamoto.
Sasa tuende kwenye kesi.
Ndio.
Tuangazie masuala ya kesi.
Kesi.
Ya Tundu Lissu inaendelea. Na ile kumbuka tuko nayo mpaka Septemba 7.
Ile inaenda sana. Sasa hivi ni masuala ya utetezi.
Sasa hivi tunazungumzia kesi nyingine. Kesi. Hii ni kesi ambayo inamuhusu mhadhiri wa UDOM.
Yule ambaye alichangiwa juzi.
Yule
Sasa Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kesi inayomkabili mwadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM Melkisedek Kitunzi Kaijage imeahirishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma pale, huku mshtakiwa akiendelea kusota rumande akisubiri shauri lake liweze kuendelea. Na wakili anayesimama upande wa mshtakiwa Meshaki Ngamando amesema kesi hiyo ilipangwa kuendelea siku ya jana Agosti 27, 2026 haikuweza kusikilizwa baada ya hakimu aliyepangwa kusikiliza shauri hilo kutokuwepo mahakamani. Kwa sababu hiyo kesi imeahirishwa hadi Septemba 10, 2026 ambapo inatarajiwa kuendelea katika mahakama hiyo. Hakimu jana hakuwepo. Sasa unajua
Hivi mwadhiri ndo anafundisha wanafunzi wa chuo. Lecture.
Lecture. Kama hakimu hayupo ina maana ilitakiwa kuambiwa mapema. Ndio utaratibu wa kesi. Sasa mtu kufikishwa mpaka mahakamani baadaye mnakuja kuambiwa, inategemea na kesi, lakini kwa mazingira kesi kama hizi unaweza ukahisi labda ni kama ka usumbufu fulani, kama mpango fulani hivi.
mpango Ila sichukue sababu iliyotolewa na wahusika. Hakimu
hayupo. Tuendelee.
Nukta. Mbona mtu anatulaumu hapa? Sasa mbona mjamcheza Masala Kulangwa?
Kumsikia sasa.
Anataka kumsikia mwenyewe.
Mjatendea haki. Tungemsikia pia Masala Kulangwa upande wake anasemaje. Kisha kwambia Masala Kulangwa yeye amesema kitu ambacho pia sisi tuna wasiwasi nacho.
Kwamba hakipo.
Hakipo.
Ila anaoja asikilizwe.
Twende, una taarifa nyingine?
Nataka tubaki hapo kwenye kesi.
Tuendelee.
Kwa hiyo jana kesi wana imeahirishwa.
Sawa. Haina shida.
Ndio. Imeahirishwa.
Sawa.
Kwa hiyo hayupo.
hakimu Fresh. Vitu nataka useme wewe leo. Leo ni Ijumaa leo. Kesho weekend muda wa raha.
Ai, Ijumaa biriani inakuwa ngumu hii. Unafanya kazi si umeweka sasa.
Ala.
Watu malizie ya mwisho.
Ndio bana.
Tuelekee mpaka eneo moja linaitwa Manyara. Manyara pale ambapo mkuu wake wa mkoa akahamishwa kutoka Manyara na analetwa Morogoro.
Morogoro bana. Queen Sendiga.
Na kwa upande wangu mie sasa naona moja kati ya sababu ambazo zimepelekea kuhamishwa hata kama hazijasemwa. Unajua Morogoro ni miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Na miezi ya hivi karibuni tumeshuhudia ambush ambayo ameifanya Queen Sendiga, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa sasa tuseme.
Kwa Manyara.
Alipokuwa Manyara alifanya ile ambush ya masuala ya migogoro ya ardhi. Sasa tukiachana na masuala ya migogoro ya ardhi na kila kitu, Manyara ni miongoni mwa maeneo ambayo pana mbuga ya wanyama. Sasa pana wanyama ambao wanatoka kwenye eneo lao la hifadhi na wanakuja mpaka kwenye makazi ya watu. Na miongoni mwa wanyama hao ni pamoja na punda milia.
Mm.
Sasa huyu punda milia mmoja inadaiwa amemng'ata mtoto wa miaka 3 kichwani.
Wapi huko?
Morogoro.
Huko Manyara.
Manyara.
Pundamilia ambaye hakujulikana ametokea wapi anadaiwa kumvamia mtoto anaitwa Baraka Supuk, umri wa miaka 3, mkazi wa Rutukai, kijiji cha Olasiti, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, na kumng'ata kichwani akiwa anacheza nyumbani kwao. Na Baraka anakuwa mtoto wa tatu kwenye eneo hilo kujeruhiwa kwa kung'atwa na pundamilia wanaoonekana mara kwa mara karibu na makazi ya wananchi katika eneo hilo. Sasa kwa mujibu wa mwenyekiti wa kitongoji hicho anaitwa Richard Sangeti, amesema mtoto huyo alikuwa anacheza nje ya uwanja wa nyumba yao wakati pundamilia huyo alipomvamia na kumng'ata katika eneo la kichwani. Sasa pundamilia alijua ile ni nini? Manyasi.
Wanakuwa wanatoka huko wanakuja kwenye makazi ya watu. Punda kweli.
Sasa kwa mujibu wa mwenyekiti ni pundamilia.
Mimi Mtu wa taarifa wewe, punda kweli?
Oh, nikisoma taarifa hapa Ni punda kweli.
Ni punda kweli. Kwa tujadili kama punda kweli.
Punda kweli. Tujadili kama punda
kweli.
Geita wana changamoto ya Geita, Shinyanga wana changamoto sasa Shinyanga wana changamoto ya fisi.
Simiyu huko.
Simiyu huku. Na utakumbuka ripoti mbalimbali zimekuwa zikisema kwamba wale sio fisi. Kwa hiyo hata wewe hoja yako inaweza kaa ina nguvu.
Unaweza tu ni punda kweli.
Hata kama hata wewe hoja yako inaweza kawa ina nguvu. Punda kweli, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti ni punda kweli. Sasa akili
kumkichwa. Kuna la kumalizia?
Na kwa nini mtoto yani kwa nini punda milia aende sehemu zote za mwili wote, yani aone tu kichwa?
Kuna la kumalizia?
Acha nikatafuta hela biliani.
Ila ni punda kweli.
Punda kweli kwa mujibu wa mwenyekiti.
Haya, sisi tutarudi hapa kwa ajili ya lenzi.
Inayumba. Yaani sisi tumezoea unaenda kuchukua mkopo, biashara inayumba. Nataka niende tu kama alivyosema Dali, ni fix tu ile gap lililokuwepo hapa. Coach Ahmed, sababu ya pili ni ipi?
Sababu ya pili ni kwenda kuchukua mkopo ya biashara, lakini kwa sababu ya changamoto binafsi. Una changamoto zako za kifamilia, una changamoto zako za maisha yako binafsi. Sasa wewe unataka kwenda kuchukua mkopo kwa sababu unapata kwa urahisi kupitia biashara, utatumia vigezo vya biashara, lakini unachukua kwa ajili ya dharura.